Na waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua amethibitisha kuwa Wakenya 409 wamesafirishwa kutoka nchini Sudan kufikia sasa, huku serikali ikiendelea na mipango ya kuwarejesha Wakenya waliosalia humo nchini. Akizungumza na wanahabari, Daktari Mutua alidokeza kuwa Kenya inahusika pakubwa katika juhudi za kurejesha amani nchini humo. Aidha, aliongeza kuwa Rais William Ruto aliongoza mkutano uliohudhuriwa na wawakilishi wa Umoja wa Mataifa kuhusu jinsi ya kupeleka usaidizi nchini Sudan. Zaidi ya watu 500 wamefariki nchini humo huku maelfu kutoroka makwao.
From diaspora, we have evacuated 409 Kenyans, and we have more Kenyans living in Sudan. You find that there are Kenyans who are outside Khartoum who have decided they want to stay in Sudan. And so we are evacuating anybody who wants to leave Sudan, Khartoum. And I want to thank South Sudan, Ethiopia, and the countries that have allowed Kenyans to cross the border and be able to come here. We have evacuated also in excess of 500 other nationalities, the UN and other countries that are here. We are grateful. Yesterday I met the ambassador, the Canadian ambassador to Khartoum, who is now based in Nairobi, as we look at how things are and we look at how we are supporting. So the evacuation process is still open. It is not closed. We have retained our ambassador and a team in Khartoum. They are working closely with all Kenyans. We have our teams ready to evacuate any Kenyans who needs to leave Khartoum. I get reports every day about Kenyans stuck in different places, and we're able to support them. We've put enough resources and we've put enough technical support to get Kenyans out.